Leo bwana nakuletea story hapa. Msimuliaji wako bado ni Mr. Silas Nditi. Nakuletea simulizi hapa adimu kabisa ambayo ilikuwa ufahamu kabisa kuhusiana na mwamba mmoja alijulikana kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo au Yesu Mnazareti kama wengi waliopenda kumfahamu. Huyu jamaa ni mwanadamu mmoja mahiri na mashuhuri sana duniani kwa kipindi chote. Anataja mmoja wa wanadamu ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa sana, ambao umaarufu huo haukuweza kufikiwa na mwanadamu yeyote yule amepata kuishi katika ulimwengu huu. Kwa nini sasa? Kwa sababu unajua maisha yake yalijawa na visa vingi sana ambavyo mpaka leo vinazidi kuishi katika historia na mioyo ya watu wengi duniani kote. Yeye ni nani? Au mwaka aliozaliwa ni mwaka gani? Unaona? Amezaliwa miaka mingi sana pale kwenye amezaliwa huko miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Chini ya utawala wa Roma Empire pale Mashariki ya Kati. Nchi gani sasa? Sikiliza. Huyu bwana yani Yesu Kristo Mnazareti alizaliwa, alifariki akiwa na miaka kati ya 30 au 33 inakadiriwa na wanahistoria. Lakini viko vyanzo vingine vinasema Yesu alifariki au mwisho wake wa maisha uliishia akiwa na miaka 38. Sasa hatuja confirm umri hapo. Lakini kifo chake wanasema ilikuwa ni kusulubishwa, yani aliuawa kikatili kabisa na wale watesi wake au maadui zake. Sasa Yesu ni nani? Vyanzo vinasema Yesu ni nani? Wazazi wake akiwa ni Maria na Yusufu. Nini kilimtokea Yesu katika maisha yake? Yaani mwanzo wake ulikuwa ni wapi? Chanzo chake ni kipi? Anatajwa kwenye vyanzo vipi? Sasa ukiangalia Yesu Kristo, tuanze kabisa mwanzo kabisa na jina lake. Jina lake halisi alikuwa anaitwa nani? Wanasa Yesu ni Kiswahili, Jesus. Lakini tuangalie jina lake halisi aliitwa nani? Huyu bwana ukimfuatilia ana historia ndefu sana kwenye ambayo huwezi kuimaliza leo wala kesho. Lakini hata vitabu vya kibiblia vinazungumzia kwamba historia yake ingeandikwa yote basi angejaza vitabu vingi sana katika dunia hii. Lakini sasa tuzungumze kwa ufupi kuhusiana na yeye mwenyewe. Chanzo chake kinapatikana kwenye kitu kinaitwa New Testament ya Agano Jipya ambalo linapatikana kwenye Biblia. Huyu bwana ni nani? Ukiangalia baba yake mzazi anatajwa kwamba alikuwa ni fundi wa seremala. Unaona? Lakini alikuwa mama yake ni Maria au Mariamu kwa jina lingine, au wazungu wanasema Mary. Lakini alifuatwa na mdogo wake. Alipotoka Yesu alikuwa na mdogo wake aitwa James. James ndio aliyemfuata Yesu. Alipotoka Yesu akafuata James, lakini alipotoka James akafuata Yose. Baada ya Yose akafuata Yuda mdogo wake, sio yule Iskarioti, no. Alikuwa mdogo wake aitwa Yuda na mwisho alikuwa aitwa Simon. Hawa ndio waliozaliwa na Yesu katika tumbo moja. Vyanzo vingine vinasema Yesu alikuwa ana kaka na dada, wala alikuwa peke yake, lakini sio kweli. Yesu alipozaliwa, Yusufu au Jose aliendelea kuzaa watoto wengine ambako alimfuata James, kisha Jose afu akafuata Yuda na mwisho alikuwa ni Simon, yani yule kitinda mimba. Sasa yeye alikuwa ni yule firstborn, alizaliwa kwenye akiwa wa kwanza. Vyanzo vinadai hivyo. Lakini ukiangalia Filipo anamzungumza Yesu kama nani? Alisema yeye ni mtoto wa Yosefu kutoka Nazareth. Lakini jina lake wazungu walimuita Jesus Waingereza, lakini Wagiriki jina lake la mwanzo aliitwa Lesos. Hili ndio jina la Yesu la mwanzo. Aliitwa Lesos. Hawa ni Wagiriki, ndivyo walivyomuita. Lakini Lesos ile jina chanzo lilitoa wapi? Chanzo lilitoa kwenye chanzo kinaitwa yani walisema ni Joshua. Alitakiwa kihalali atamke Joshua. Lakini Waebrania walipenda kumuita Yehoshua, Yehoshua. Au walipenda baadaye akabadilisha jina kutoka Yehoshua, Yehoshua baadaye akaitwa Yeshua. Kwa hiyo Waebrania wanamuita Yesu Yeshua. Ndio jina lake Yeshua. Sasa ukiangalia hii bado haijana vyanzo halisi kabisa kipindi anazaliwa jina lake ilikuwa halisi ilikuwa ni ipi? Maana ya Yehoshua, yani ya Yesu, maana yake nini? Maana yake jina lake lilikuwa la maana kwamba wokovu au okoa, mtu mwenye mamlaka ya kuokoa, basi aliitwa jina hilo hapo. Lakini kitabu cha Injili ya Mathayo kinasema nini kuhusu yeye? Lakini kinasema kwamba yule wazazi wake ndio waliotokewa na malaika. Sasa alikuwa ni Maria au ni Yusufu, hiyo sijajua, lakini wazazi wake mmoja wapo walitokewa na malaika. Akampa maelekezo kwamba atazaa mtoto atakayekuja kuokoa watu kutokana na dhambi zao. Hicho ndio chanzo cha kiimani. Lakini ukiangalia Wakristo wanaamini nini kuhusu Bwana? Wanamuita Yesu Kristo. Mkristo yote hamuiti Yesu hivi hivyo, anaita Yesu Kristo. Lakini ukiangalia Kristo sio jina lake Yesu. Hakuwahi kupewa jina la Kristo kwenye maisha yake. Ili Kristo ni jina la ni jina alilopewa aka la Kigiriki.
Christos. Christos ndio maana yake. Lakini lilikuwa likiwa la maana ya Mashia. Mashia ni katika Kiebrania. Lilikuwa la maana kwamba mpaka wa mafuta. Mpaka mafuta au Mesia kwa Waingereza. Mesia kwa Waingereza. Lakini ukiangalia kwa Biblia ya Wayuda inasema ulikuwa yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya upako ambayo anapakwa mtu ambaye ameteuliwa kuwa kiongozi wa kidini wa dini ya Wayahudi au Yuda, ndio aliitwa yale mafuta ya upako, ndio angeitwa mpako wa mafuta au angeitwa Meshia, kama wanavyodai Wagiriki. Ukiangalia Wagiriki wakamwomba kumuita Kristo, Wagiriki wenyewe baada ya kuamini yeye kwamba alikuwa ni Masia kabisa aliyekuja kutoka kwa kuokoa watu dhidi ya dhambi zao. Lakini katika Biblia kitabu cha Ibrania, Biblia ya Kiebrania, kuna Biblia ya Kiebrania katika Agano la Kale kabisa. Wanathibitisha kwamba hilo ndio jina lake. Au wakimuita Kristo. Lakini Wakristo watu ambao walikwenda wakafuata imani yake. Sasa tuangalie Wakristo wa kwanza kabisa waliamini nini? Hawa ndio Wakristo, ni wale watu waliokuwa wakimwamini yeye kwamba ndio aliyekuja kuwaokoa dhidi ya dhambi zao. Unaona? Sasa huyu bwana akataja vitabu vingi sana. Lakini ukiangalia habari za Yesu nyingi zilienezwa kwa njia ya midomo. Unaona? Kwa njia ya midomo, lakini sio kwa njia ya maandishi. Ilitumika midomo sana masimulizi yake. Lakini katika lugha ya Kiaramaiki ambayo ndio yeye aliitumia sana au Kiaramu. Lakini vile vile inasemekana hata Kigiriki kilikuwa kinapanda wakati wa Yesu. Lakini Agano la Kale katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Wagalatia pia imezungumzia sana habari za huyu bwana. Lakini Wakristo wa kwanza wakipatikana pale Yerusalem walikuwa pamoja na waasisi wa kwanza kabisa kuhubiri habari zake kwa kuwaambia watu habari zake alikuwa ni pamoja na Petro au Peter, James ambaye alikuwa ni mdogo wa Yesu, yani yule mdogo wake Yesu alikuja kuwa baadaye kuwa ni kinara wa kuzungumza habari za yule bwana akiamini alikuwa ni Mwokozi. Yohana pia alikuwa ni Yohana Mbatizaji, Yohana Mtume Yohana naye ametajwa kwamba ni watu walikuwa wa kwanza kutoka Yerusalemu na kuhubiri sana habari za Yesu Kristo. Lakini ukiangalia Paulo baadaye akaja kuwa mtu aliyekuja kurithi nafasi ile kwa kuendelea kueneza sana habari za Wakristo, za Kristo mwenyewe. Lakini sasa yeye kidogo Paulo alikuwa ni tofauti kwa sababu alianza kukimbilia kwenye mataifa ambayo hawakuwa Wayahudi kuwaambia habari za huyu bwana kwamba anafaa kuaminiwa na anaaminika kwamba hakuwa mwanadamu wa kawaida, basi alipaswa kufatwa na watu wote na kumwamini. Sasa unapoangalia masimulizi yanazidi kuendelea kuhusiana na huyu bwana. Ukiangalia kufika karne ya kwanza kabisa huko Wakristo wengi wakaendelea kutambua kwamba hii dini itaka itoke nje, yani wanaomwamini Yesu watoke nje na kuendeleza habari zake. Lakini ukiangalia kipindi kile ambacho Wayahudi wanasambaratika, yani Judaism, baada ya kuangushwa kule hekalu lao kule, kidogo ikasaidia kupatikana kwa wafuasi wapya kutoka kwenye jamii ya Wayahudi ambao mara ya kwanza kabla ya kifo chake walikuwa hawataki kabisa kumwamini huyu bwana, lakini baada ya kuangushwa kwa ile hekalu lao, at least wakachukua baadhi ya vitu na kusema labda huenda ni kweli tunachoambiwa na huyu bwana itakuwa ni sahihi. Lakini bwana huyu masimulizi yanazidi kuendelea. Vyanzo vyake vya habari zake za kwanza kabisa vilipatikana kwenye kitabu cha Biblia ya Waebrania kilikuwa Tanakh, kiliandika sana habari zake huyu bwana. Lakini pia hata Wagiriki walikuwa na kitabu chake kinaitwa Septuagint, lakini hata Waaramaiki, watu wa Mashariki ya Kati pale nao walieneza habari zake sana kupitia vitabu vyao vya mwanzo kabisa. Lakini ukiangalia walikuwa wanasema kuna kanuni za Yesu mwenyewe alikuwa akizihubiri. Sasa basi ni lini hasa habari za Yesu zilianza kuandikwa? Inakadiriwa ni mwaka 50 baada ya kuondoka au miaka 50 baada ya kuondoka mpaka mwaka 120 baada ya kuondoka ndio habari zake zikawa zimekamilika. Ni mwaka 120 Anno Domini tayari habari zake zikawa ni typical, zimekamilika. Ziko sahihi kabisa. Sasa ukiangalia taarifa zake zikaendelea kusambaa duniani kote, watu wengi wakihubiri habari za huyu bwana. Sasa nini kilifuata? Tujue. Watu wengi wamemzungumzia kwa namna tofauti tofauti kutokana na mafundisho yake na jinsi walivyomuelewa yeye kwamba ni nani hasa. Lakini ukiangalia masimulizi mengine yamezidi kuzungumzia kutoka na vyanzo vingine vya tofauti tofauti, kila mtu akimuelezea vyake. Upande wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakimzungumzia huyu bwana, lakini sio kwa hoja ya kwamba alikufa, no. Habari ya kufa Na kufufuka hiyo inakataliwa. Wanadai kwamba wa upande wa Waislamu wanasema kwamba yule bwana aliweza kupaa tu bila kufariki, yani kama hakuuawa na hivyo. Lakini pia Wabahai pia wanaamini huyu ni Yesu Kristo, ni mmoja wa watu ambao ni muhimu sana kwenye imani yao ya Wabahai, wakimzungumzia kwamba alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa ni mitume au watu wa Mungu kwa asilimia kubwa sana. Wanasema kwamba hawa Bahai ni wale wanataka wana Waislamu, wanamtaja Adamu, Nuhu, Abraham, Moses, Muhammad na Muhammad bin Ismaili kwamba hawa ndio walikuwa wametumwa na messengers of God. Sasa basi masimulizi mengine yanasemaje kuhusu Yesu? Kuhusu picha ambazo zinaonekana kwenye mitandao zimechorwa kwamba Yesu ni huyu kwa kuchorwa, hapana. Vyanzo vingi vinazungumzia kwamba huyu bwana alikuwa hana muonekano mnaouona, yani alikuwa ni kwamba kumkariri huyu bwana sura ilikuwa ni kasheshe, na ndio maana unaangalia jinsi gani ilikuwa ni kazi kumpata huyu bwana. Jinsi gani ilikuwa kazi kumpata, anapatikana vipi, muonekano wake. Ndio pale unazungumza kwamba kwa nini alipewa Yuda vipande 32 kama sio 30, sikumbuki, aweze kumuonyesha Yesu anafanyaje. Wanasema kwanza alikuwa ana rangi ya brown, yani ana rangi ya brown au tuseme rangi yake ilikuwa haieleweki sana ni rangi ya aina gani. Alikuwa kaririki kirahisi. Lakini wanasema kwamba nywele zake, wanasema alikuwa mwembamba mwenye urefu kama futi 5.5, mrefu, mwembamba mrefu, waliokuwa wanasema wanasayansi wengi wagunduzi wa mambo na wachunguzi kama muonekano wake alikuwa ndio hivyo. Lakini macho yake wanasema alikuwa kung'aa sana, yenye kung'aa sana. Muonekano wake ulikuwa Yesu, macho yake kung'aa sana. Nywele zake wengine wanasema vyanzo zake hazikuwa ndefu sana, ila zilikuwa nyeusi sana, waliowahi kuona muonekano wake. Macho makali yenye kung'aa sana anapoonekana, mrefu. Lakini sasa hiyo ndivyo ilikuwa muonekano wake, japokuwa wengine wanasema kwamba asilimia kubwa anazungumza katika wembamba, yani hakuwa mnene, alikuwa mwembamba mrefu sana sana, sio kidogo. Sasa ukizungumzia huyo ndio Yesu Kristo ambaye anatajwa kwamba ndio alikuwa katika hali ya kibinadamu. Lakini sasa ukimwangalia huyu bwana au Yesu Kristo, baada ya Yesu kufariki au kufa, kusulubiwa, wanasema kwamba aliweza kurestore maisha yake, yani aliweza kufufuka kutoka kwenye wafu. Hiyo vitabu vya mwanzo vinadai hivyo kwamba hakubaki kaburini, alionekana ni mwanadamu wa kwanza kufufuka tena kwa kuahidi. Kwa hiyo hiyo ikamuongezea credit kubwa kwamba huyu hakuwa mtu wa kawaida sana kama tunavyofikiria, labda alikuwa na mtu mwenye maajabu sana. Wanahistoria wengi akiwemo Bruno Bauer kuanzia mwaka 1409 mpaka 1482. Ukiangalia wanasema kwamba kuna vitu vingi sana wala huenda havikubainishwa kuhusu huyu bwana, yani yeye ni nani hasa, na nani anaweza kumuelezea hasa ni nani na kwa nini alikuja na chanzo chake ilikuwa ni nini cha yeye kuja kwake. Je, mafundisho yake yalilenga nini? Kwa sababu wengi wanasema hakueleweka pia waliokuwa wakimsikiliza, kwa sababu wanasema the son of God, lakini Wayahudi wa mwanzo au Wakristo wa mwanzo wanaamini ni mwili wa Mungu, walikuwa wakimuita mwili wa Mungu moja kwa moja. Sasa ukisema mwili wa Mungu maana yake sijaelewa kama ni Mungu mwenyewe au vipi, lakini wanasema ni mwili wa Mungu katika ubinadamu. Hao ni Wakristo wa mwanzo, ndivyo walivyokuwa wakimchukulia Yesu katika maisha yake. Ukiangalia kwa kifupi, hiyo ilikuwa ni kusummarize tu jinsi gani Yesu alikuwa ni wa tofauti. Lakini ukiangalia huyu katika foundation yake ilikuwa ya kufufuka, vitabu vingi vikizungumzia injili yake Bwana Yesu Kristo. Sasa basi dini mbalimbali zimekuwa zikimuelezea. Kuna dini nyingi sana zimekuwa zikimuelezea ni nani. Kuna Waislamu lakini sio aina moja. Kama Waislamu wa kawaida wanasema ni major figure for Islam, ni moja tu muhimu sana katika dini ya Uislamu, ni pamoja na Yesu mwenyewe anatajwa. Ni moja wa wale wanaitwa Masihi au Mesia katika Uislamu wanasema Al-Masih. Lakini ukiangalia wanasema alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Unaona Bani Israeli, yani wana wa Israeli. Mafundisho ya Waislamu wa kawaida wanaamini hivyo. Lakini wanasema kama wanavyosema hakufufuka wala kusulubiwa. Lakini ukiangalia wanaamini kwamba alipokuja pale, yani Yesu Kristo aliacha utaratibu mwingine ya jinsi gani Muhammad anaweza akaja kufanya kazi aliyoiacha Yesu. Kwa upande wa Waislamu nazungumzia. Hii inazungumzia kwa dini tofauti tofauti. Ukiangalia Qur'ani imemtaja sio chini ya mara 25. Lakini ukimwangalia Huyu mtu katika Qur'ani inavyosemekana katajwa mara nyingi zaidi kuliko mtu yeyote katika Qur'ani, huyo Yesu mwenyewe. Unaona? Lakini alikuja kusambaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia hii Qur'ani imeweza kuelezea vitu vingi sana kuhusu mama yake Yesu pia, yani Mariam, kwamba kweli alikuwa ameweza kuzaa kwa njia ya ajabu sana. Wanasema katika mtendo, ukisoma Qur'ani 21:91 na 66 12 utasoma pale jinsi gani Mungu aliweza kuipumulia roho yake kwa Mariam. Yani jinsi gani Qur'ani imezungumzia upatikanaji wake wa mimba ulivyokuwa na miujiza na haukuwa wa kawaida katika Qur'an ikizungumzia hivyo. Lakini ukiangalia inakubaliana kabisa kwamba jinsi gani uzaliwaji wake haukuwa kibinadamu. Hao ni Waislamu. Lakini ukiangalia hata Wayahudi wanasema kwamba aliperform sana katika miujiza hiyo, wanakubali. Lakini alikuwa na nguvu sana ambazo wanakubali typical ilikuwa sio za kibinadamu. Huyo ndio Yesu walivyokuwa wakimzungumza. Lakini ukiangalia kusoma Qur'ani 4 157 mpaka 159 inasema kwamba hakuuawa kama wanavyodai. Alichukuliwa kwenda mbinguni akiwa hai kabisa kabisa bila kuonja mauti. Hiyo ni ndivyo inavyozungumza katika Qur'ani hiyo, ni mstari uliokutajia hapo. Ukiangalia vyanzo vingine vinazidi kumzungumzia Yesu kwamba ni mtu aina gani katika vyanzo vya Kiislamu mara nyingi. Lakini ukiangalia huyu Yesu Kristo akiendelea kutamalaki na kutaja na vitabu vingi sana na sura nyingi sana, vitabu mbalimbali, hata wale Ahmadiyya Islam wana mafundisho tofauti tofauti kuhusu Yesu. Ukiangalia wale Ahmadiyya wanasema hivi kwamba Yesu hakufa kwa kusulubishwa. Alikufa kifo cha kawaida akiwa na miaka 120, akazikwa India, akazikwa kule Kashmiri India, na baadaye alifia India akiwa na miaka 120 kule Kashmiri, lakini akazikwa kule Rozabol, au ni Ahmadiyya Islam, ndio ndivyo wanavyoamini. Lakini ukiangalia wale Druze faith, yani dini ya Druze, ni wale wa imani ya faith, anasema kwamba huyu bwana ni moja tu 10 watu saba walioteuliwa kuja kusemea mambo ya Mungu kwa mujibu wa wao kwamba Mungu aliteua watu wachache sana kuja kusemea dini. Yani hao ni watu wa Waislamu wa Druze, wanaamini kwamba Mungu alimtuma Adam, akamtuma Nuhu, akamtuma Abraham, akamtuma Ibrahim, kisha akamtuma Musa na Muhammad na Muhammad bin Ismail, kisha Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mmoja wa watu waliotumwa kuja kusemea masuala maneno ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hiyo katika Uislamu imezungumzia vizuri sana kuhusiana na huyu bwana. Lakini Bahai wanasema nini kuhusu Yesu? Wanasema ni mmoja wa watu muhimu sana au figa muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema alitumwa na Mungu mwenyewe katika hali ya kibinadamu akafanya kazi na wale mitume saba au zaidi ya saba. Wanasema kama Ibrahim yumo, Musa yumo, Krishna yumo, Rathrura yumo, Buddha yumo, wale mabuza ndio walitumwa na wenyewe, Muhammad yumo, Bahaullah yumo na Yesu mwenyewe. Kwa kila imani inazungumzia namna gani Yesu alikuja. Lakini kwenye Ukristo no, kuna wanasema kwamba wao wamekuja akiwa na sura ya siri sana kuhusiana na ukombozi wa mwanadamu, yani akizungumzia kwamba yeye kapatikana kwa michakato ya Roho Mtakatifu, lakini hata uzaliwaji wake, unaona. Basi baada ya hapo wanasema Roho Mtakatifu au Roho Mungu, yani roho ya Mungu, Mungu mwenyewe, umeelewa? Aliingia katika hali ya kibinadamu, kwenye mwili wa kibinadamu ambao alitengeneza yeye mwenyewe, kisha ukazaliwa naye Mungu akaishi ndani ya huo mwili. Lakini wanasema wakati wa kusulubiwa ile roho yake nafsi ikatoka ikaacha mwili katika msalaba ambao ndo sadaka yenyewe. Baadaye ikafa mwili ukafa, kisha yani nafsi yake iko pale, wala akazika tu mwili peke yake, akakaa siku tatu katika kaburi, kisha nafsi yake ya Mungu ikiwa mbinguni, ya ilivyoenda huko kuzimu ambako kwenda kuhubiri huko, nafsi ya Mungu ilivyoenda huko, iliyomaliza kazi yake ikarejea katika mwili, kisha akafufuka na ule mwili, ndio Yesu ambaye mnamuona. Unaona? Wahindu wanaamini kwamba huyu bwana ni Avata au Sandu. Moja ya ile miungu yao ya zamani. Wanasema ni mtu muhimu sana, lakini katika hali gani? Wanaamini pia Yesu alikuwa ni mwili. Yaani hao ni Wahindu wanasema ni mwili wa Elisha. Yaani Elisha huyu ambaye tunamfahamu sisi.
Alikufa akarudi katika mwili wa Elisha. Akakutana na Yohana Mbatizaji tena, wakakutana pale wakafanya mambo yao tena upya wakiwa kama vile wamerudi tena. Hayo ni masimulizi ya kina Dalai Lama huko Tenzin Gyatso, wakizungumzia vyanzo mbalimbali kwa jinsi wao wanavyomfahamu Yesu Kristo kama nani. Unaona? Kwa ana vyanzo vingi sana ambavyo vinamzungumzia huyu kwamba ni nani hasa na ni kwa namna ipi. Ukiangalia hao jamaa wanaendelea kuamini kuhusu masuala ya Yesu. Wanasema kwamba huyu Bwana Yesu, wanasema Mungu ana watoto 700,000. Hawa Wahindu wanaamini Mungu ana watoto 700,000. Sasa katika watoto 700,000, wale watoto 700,000 wa Mungu, mmoja afu wote wa kiume ndio akachaguliwa ambaye ni Yesu aje huku duniani. Sasa katika watoto 700,000 Yesu akani mmoja wapo. Akaja huku duniani ili kufanya shughuli zake ambazo Mungu alimtuma. Sasa ukiangalia kuna mtu anaitwa Anthony Theodore alishaandika habari zake kwenye kitabu kinaitwa Jesus Christ in Love. Ameandika mambo mengi sana kuhusu mafundisho ya Yesu. Akachukua vyanzo vingi kutoka kwenye Qur'ani, kwenye Vedas, Upanishads, Talmud, Avesta, Atheisti, ambazo wanaamini hamna Mungu. Kila mtu ana masimulizi tofauti tofauti kuhusiana na huyu Bwana au jinsi anavyomfahamu kutokana na vyanzo vyenyewe. Huyo ndio Yesu Kristo. Sasa ni nani? Sijui. Mwili wake atafanyika lini kuwa katika hali hiyo? Sasa huyo ametajwa kwenye vyanzo vingi kama nilivyokuambia. Mwisho wa siku vimemsimulia Yesu Kristo kwamba ni wa tofauti sana. Unaona? Sasa Wakristo wanakuwa wanasema kwamba Yesu sio mwanadamu. Ni nani? Yesu ni nani ikiwa sio mwanadamu? Vyanzo gani vinatumika kusema Yesu hakuwa mwanadamu? Angalia vyanzo vingi vya Wakristo wakiwa naamini kwamba huyu tunayemwamini, baadhi ya Wakristo sio wote, wanamzungumzia Yesu, who is Jesus? Anatajwa kwamba ni nani hasa katika ulimwengu huu? Anazungumziwa vipi? Maswali yake yapo, vyanzo viko. Reason zaidi ya 10 ambazo Wakristo walitengeneza kama fact kwamba hii tatembea nao kuambia watu wote kwamba huyu sio mwanadamu wa kawaida. Vinazungumzia vyanzo zaidi ya 10 ambavyo kwa haraka haraka ukivisoma utagundua kwamba wanachukua andiko lipi na anasema nini yeye mwenyewe. Vyanzo vipi? Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kwenye Wakorinto 6 mstari wa Wakorinto 8 mstari wa 6 utaona pale jinsi gani wanazungumzia. Hata Mathayo 26 mstari wa 39 mpaka 42 utasoma hapo, utaona kuna vyanzo vingi jinsi gani wanafundisha kwamba huyu hakuwa mwanadamu wa kawaida. Bwana, majina yangu ni Silas Nditi. Yesu ni nani hasa? Nini kinachanganya watu? Waislamu wanasema atarudi siku moja. Wakristo wanasema atarudi, na dini nyingi sana wanasema atarudi. Kufanya nini? Wengine wanasema atakuja kukamilisha jambo la kuoa, yani hao ni Waislamu katika baadhi ya vyanzo vyao kwamba Yesu atarudi katika hali ya kibinadamu, ataoa. Lakini Wakristo wanasema atakuja kuhukumu wale walio hai na waliokufa, ana mamlaka hayo akiwa kwenye ukuu wake. Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.